Alhamdulillahi al-karim al-wahhab ghafir adh-dhanbi wa qabil at-tawbi wa shadid al-iqab alladhi rafa'a samawati bighayri 'amad wa basata al-ardha wa ja'alaha minhada lil-an'am. Qala Allahu ta'ala: wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja waja'ala ash-shamsa siraja wal-qamara nura. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-munazzahu an mushakilati lisairil bashar laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bashara wa anzara, alladhi arsalahu rahmatan lil alamin wa hada bihi ibada ila siratin mustaqim waj'alahu khatiman lil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa rasul sayyid sanad al-azim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'd, fa ya ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam: ad-dinu an-nasiha. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, ahbab ar-rasul, baada ya kumhimidi Allah mbora kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hususan nimelia mno kwa kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakwenda kuizoa sifa ya mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza mbele ya Allah, nasi tuitwe kuwa ni Waislamu. Ama baada ya haya, ama leo hii tukiwa tuko katika juma la mwanzo katika mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi wa Shaaban ule ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyakizungumza akisema kwamba mwezi wa Shaaban ni wake yeye, kwamba mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Allah na mwezi wa Shaaban ni wake yeye Mtume, kisha mwezi wa Ramadhan ni wetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama wakati huu leo hii tuko katika siku miongoni mwa masiku matukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Iwe itakavyokuwa, labda kuna watu wako tatu leo hii na pengine kuna watu wako nne leo hii na kuna wenzetu labda wako tano na kuna waliorauka zaidi wako sita. Lakini yote tusiyafuate, sisi tuzungumze, tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Na kwa nini tunazungumzia mwezi wa Shaaban? Mwezi wa Shaaban ni mwezi uliokuwa na matukio mengi sana.
Tukiyafuata kati ya yale matukio yaliyokuwa ndani ya mwezi wa Shaaban, basi inatutosha kwamba tuwedheke, inatutosha kwamba mimi na wewe turidhike, ama iwe ni sababu ya mimi na wewe tuzidi kuwa na toa. Ikhwatu fil iman, acha tu tuambiane ukweli kwamba kila mwezi wa Kiislamu una historia. Kila mwezi wa Kiislamu uko na historia nzito nzito. Laiti mimi na wewe tutakwenda kuzifuatilia historia, wallahi tutakuwa na kwa. Lakini kule kwa tunakuwa watepetevu wa imani, tunakuwa watepetevu wa kutaka kufuatilia hadithi na sehemu ambazo kwamba Mtume aliongea, kufuatia hizo aya za Qur'an na asbabu nuzuli za hizo aya, sisi tukaenda kujifanya kuwa tunajua zaidi. Ila nataka nikwambie kila aya iko na asbabu nuzuli, na kila aya iko na sehemu ilishuka, na kila aya kulikuwa na tukio fulani ndipo hiyo aya ikashuka. Usichukue aya ukaisoma aya ilivyo aya na bila kuipata namna ilivyokuja. Na kila mwezi, leo hii tunazungumzia matukio yaliyokuwa katika Shaaban. Kila mwezi una matukio yake. Tukazungumza katika matukio ya Rajab, ahlan wa sahla, sote kila mtu katika akili yake anajua kwamba mwezi wa Rajab 27 ndipo iliposhuka swala, ama ndipo Bwana Mtume alipewa swala. Ahlan wa sahla, kila mtu ile ametambua, na mashallah kila mtu atalielewa katika maisha yake, ima yeye na hata vizazi vitakavyokuja. Kama utasema wewe utakikujua, basi kuna wengi na wengi katika ulimwengu wamelifundishwa hili, wanalitambua. Sasa jibakishe lazima katika kiza. Ila wahenga wa Kiswahili wanatuambia mwangaza haumzuii mtu kuenda katika kiza. Mwangaza hautakuzuia hata siku moja kuenda katika kiza. Hata kwenye mshumaa wakati unang'ara, watu wanaona kila kitu. Ni hiari yako ukiamua kwenda kwenye kiza. Tumeambiana ukweli, kama una lazima usijue, basi ahlan wa sahla, wewe usijue, bakie vile vile, haukatazwi kwenda katika kiza. Allah subhanahu wa ta'ala bado anahimiza maneno yake yale yale, ili mimi na wewe tuwe waridhiwa mbele yake siku ya Kiyama, hususan katika kauli ambayo kwamba tumeifungulia hutuba yetu ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa aqimu salata, na msimamishe swala. Msimamishe swala. Je, swala ni huku kuamua tu kwamba kumeadhiniwa fajiri ukienda fajiri? Hiyo swala ni kwamba eti umesikia dhuhuri inaadhiniwa tukienda dhuhuri? Hivi swala ni kwenda tu kwa sababu umesikia adhana ya asri? Hii swala ikoje? Na mbona unaswali na bado uko vile vile, hujabadilika tabia, hujabadilika maangalizi, hujabadilika moyo wako, hujabadilika kiaina yoyote. Jichunguze, je, unaswali? Jichunguze. Na je, wenyewe waliokuwa wakiswali baada ya kuipokea mwanzo mwanzo swala kutoka kwa Mtume walikuwa kama hivyo ulivyo wewe na vile nilivyo mimi? Unaswali lakini kiburi ndio imekutawala. Unaswali lakini una umwenye katika kifua chako. Unaswali lakini wewe ndio wewe na hakuna zaidi ya wewe. Unaswali lakini unajisikiliza wewe tu. Nataka nikukumbushe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio ukweli wa kweli, yeye Qur'ani imeshuka kwake, lakini siku katika masiku ndani ya uhai wake alimuita Ibn Mas'ud akamwambia, iqra alayya alquran, hebu nisomea nami Qur'an. Kulikuwa kuna haja Mtume afanye hivi wakati Qur'ani inatoka inakuja kwake, mbona anataka kusomewa? Anamwambia sahaba wake, iqra alayya alquran, nisomea mimi Qur'an. Kwani Mtume hapa alikuwa mgonjwa ama alikuwa anasahau? Mbona unajisahau baada ya vijuzuu vyako vinne unajisahau? Kwa sababu una juzuu 17 kwa ubongo unajisahau. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye imeshuka kwake, watu wanajifundisha kutoka kwake, anaitisha akisema nisomee mimi Qur'an. Sahaba akamshangaa, akamuuliza, aqra alayka wa alayka unzila ya Rasulullah, nikusomee wewe na kwako imeshuka. Faqala, Bwana Mtume akasema, inni mimi uhibbu, napenda an asma ghairi, nisikie Qur'ani ikisoma kwa asiyekuwa mimi. Wewe ukisikia nasoma na mtu unaonyesha kejeli, unajisikia kucheka, unajisikia kufanya nini, unajisikia ujikune, ujipekeje. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kujua siri iliyoko katika ulimi wa sahaba wake. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka imjenge katika kifua chake. Leo umekwenda kuitawala unaiona imeshuka kweli? Leo umekwenda kuitawala, Unavyotaka, unaibenua unavyotaka. Qur'an inatuambia tusimamishe swala. Je, hiyo Qur'an ilivyokuambia usimamishe swala ndivyo unavyosimamisha? Ikhwatu fil iman, wapendwa katika imani, kama tutafanya ibada basi tuhakikishe tunajifunga kikweli kweli ndani ya ibada. Kwani wenzetu maswahaba likiswali hata nje kunatokea vurugu, mtu ajui, mwili umeparalyze, hajui, kwa sababu Qur'an imemwambia asimamishe swala. Hajui kunaendelea nini nje mpaka atakapomaliza na kisha aeleze matokeo yaliyotokea, kwa sababu alikuwa katika swala, ni baina ya yeye na Mola wake, anamsikiliza Mola wake tu. Ndivyo ndivyo mimi na wewe tuko hapa, mtu akikohoa nje umesikia, kisha ukitoka unajipiga kifua umeswali. Hivyo ndivyo Qur'ani imeamrisha tuswali, hivyo ndivyo imeamrisha watu waswali. Sasa jiulize, mimi na wewe tunaswali? Qur'ani inatuambia tumuogope Allah, kisha tuziangalie nafsi zetu, usimwangalie mtu mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake yako open. Sisi tunaenda wapi? Walitandhuru nafsi, kisha muangalie nafsi zenu. Lakini leo hii imekuwa kibao tofauti kwa sisi wasomi wa leo. Qur'ani inatuambia tuangalie nafsi zetu, wewe from nowhere unaangalia nafsi ya mtu mwingine. Wewe mwenyewe from nowhere unaangalia nafsi ya mtu mwingine, wakati Allah amekwambia angalie, kisha muangalie nafsi zenu. Mko wapi? Tunakosea wapi? Wewe unakosea wapi? Hii swala yako inakuamrisha vipi? Ndiyo unajigamba umesoma hiyo Qur'ani. Je, Qur'ani inakuamrisha yapi? Unafuata yapi katika Qur'ani? Hao wasomi huwa hivyo. Huyo hafidh al-Qur'ani huwa hivyo. Hebu angalia wenzetu waliotangulia waliosoma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanana nawe? Qur'ani inatuambia kisha muangalie nafsi zenu. Taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Baada ya kwamba mmeshiba katika kumwogopa Allah, kisha angalieni nafsi zenu. Siku zote wenzetu wanakaza. Mpaka Bwana Mtume akaja akawapatia brush, akawaambia jadidu imanukum bila ilaha illa Allah 24/7. Fanyeni upya imani zenu kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivyo nataka kuniambia Abu Bakar alikuwa hana imani? Wakati Bwana Mtume anamwambia kila saa aifanye upya, afanye renovation ya imani yake. Hivyo ukikumbuka mara ya mwisho ulisema nini la ilaha illa Allah, kama si katika swala? Kama si katika swala, pole pole na hizo swala tano. Kando na swala umesema wapi la ilaha illa Allah? Kisha unajipiga kifua. Sisi ni mahamsa swala wake. Sisi wasomi. Ali alikuwa hivyo. Bwana Mtume anamsifu Ali akisema huwa babu ilmu. Yeye ndo mlango wa elimu zote huyo Ali. Je, alikuwa kama ulivyo? Ikhwatu fil iman, aya yetu imetuambia na msimamishi swala. Tuko katika neno moja, wa aqimu swala, na msimamishi swala. Mkijiona swala mumeshika vizuri katika swala, twende katika neno la pili. Allah anasema wa atu zaka, kisha mutoe na zaka. Mkijiona swala mumepinda kisawasawa ndani ya swala, hakuna ambalo kwamba linakusababisha wewe uweweseke, toa zaka, toa na zaka. Sasa swali ni huyu anayesema na wewe unisikiliza, swala inakunufaishaje? Isipokuwa mimi na wewe tukikaa, labda utalani bwana, bwana fajiri ukitawadha mimi ndio nilisikia baridi hii, napata homa. Swala hata inakutia ugonjwa, ujue kwamba imani kwako hamna, imani kwako iko viraka viraka. Basi akilala yeye late kwa sababu ya kwamba anaswali swala za usiku, asubuhi hamtopata nafasi. Sasa zote oh, nini bwana, wajua tena bwana, sisi watu wajua pia wale. Yaani akiswali yeye swala za usiku za sunna hampati nafasi mchana. Ni kwa sababu wema haunasi. Yeyote tojigamba na elimu kadhaa, jua huyu wema hauko pamoja naye. Jiulize, Mtume kajigamba wapi? Mtume kajiona wapi? Wakati yeye alikuwa ndo msomi juu ya wasomi. Na vipi utajisifu wewe ni msomi wakati yule ambaye kwamba elimu unaipata kwake anajiita yeye si msomi?
Na anajulikana mpaka mbinguni kwamba yeye si msomi. Bwana Mtume anaitwa nabii ummi, mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Mwenzetu unamwiga mtume, unajiita wewe msomi. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an akisema sikuwapa katika ilmu isipokuwa kitu kama ukucha tu. Mwenzetu unajisifu. Subhanallah. Mbona unapotea? Wa aqimu swala, simamisheni swala, na mkijiona katika swala ndipo mmekita mizizi. Wa atu zaka, toeni na zaka, ili hiyo zaka isaidiane na swala kutengeneza khairati katika ngazi ambayo kwamba itapeleka njema zenu. Je, umepiga hatua gani? Leo hii tufanye kazi na aya moja tu. Hii aya hii umeitendea wapi usahihi? Aya hii umeitendea wapi haki? Mpaka unakanyaga katika ardhi ya Mwenyezi Mungu ukijiona wewe ndo wewe. Waumini wa kisawasawa, waja wanaotambulika mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenyewe anasifu akisema wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaotembea juu ya ardhi kwa upole bila majivuno. Umetoka msikitini, lakini wewe ndo wewe umejifurisha kabisa, unafikiri kabeba chupa huku, makwapa hayagusani na mbavu, kisha umeswali. Ametoka msikitini lakini kejeli vibaya. Ametoka msikitini lakini ututumuo, uchunguzi, yeye ni mchunguzi vibaya. Sasa inakupelekaje swala? Swali kama ilivyo swala. Ndipo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hasira zake katika Qur'an akatuambia fawailu lilmusallin, ole wao hao wanaoswali. Vile ambavyo kwamba wanaswali wanavyotaka wao, hawaswali vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaswali kisha bado wewe ni mzinzi. Tuko hapa unaswali lakini uko na girlfriend. Unaswali wewe? Tukianza huku mpaka tukimaliza msikiti. Unaswali lakini pembeni uko na girlfriend. Lakini unaswali ahlan wa sahlan. Hiyo ndo swala. Lakini asisemwe, akisema sasa anaingia kwa nyingine. Hiyo ndo swala. Na siku zote nitazungumza hivi, labda mnilishe nzi. Siku zote huwa nazungumza hivi na bado nitazungumza. Usijigambe eti unaswali wakati bado wewe ni nzi na unajisifu eti nzi kufa juu ya kidonda halali yake. Hamna kitu kama hiyo. Swala ni iwe swala namna inavyotakana kuwa swala, na huwezi mpata hafidh al-Qur'ani zani unless huyu mtu ni fasik. Huwezi mpata alozihifadhi hadithi za Bwana Mtume alafu bado ni zani, huyu ni fasik. Vile vile alipokuwa Abu Jahal, kwa sababu Abu Jahal ni msomi wa kisawasawa, ndipo sasa akaupata weledi mpaka wa kugeuza aya za Qur'an. Aliposikia wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli, kama mna mashaka juu ya mja wetu Muhammad na hii Qur'ani anawasomea, fa'tu, basi leteni, leteni mfano wa maneno anayozungumza. Abu Jahal akasema nini? Rahisi tu, hiyo kitu tunaweza. Ambaye yeye kwanza lete, akaanza kuleta yake. Aliposikia kuna kasura anaweza kutembea nako, akaanza alfil malfil wama adraka malfil khuluquhu tawil wa umquhu kathir. Sasa inafundisha nini? Eti ndovu ni nini ndovu? Na ni lipi tumekujulisha wewe Muhammad usijitambua ni nini ndovu? Ndovu mbele lake ni mrefu sana na mapana yake hiki ni kidumbo kabisa. Okay, tuseme ndo sura imekufunza nini? Akaambiwa hapo umechemsha, akasema inna atainaka al-bakhba fasalli li rabbika wal-bakhba inna shani'aka huwa al-bakhba. Sasa kama ukipewa aya hii unatafuta mwanya utoke na huku, ukipewa hii unatafuta mwanya utoke na huku. Hizi ni desturi za watu mafasiki. Watu mafasiki ndivyo walivyo. Ukiwa na katabia kama hapo na bado unaswali, ndugu yangu, bado utakuwa unapiga mazoezi tu. Lidha, tukifanya ibada tufanye ibada haki ya kuifanya ibada. Swala iweze kutubadilisha tuwe watu wa hiyo swala, kwa sababu kinyume chake tutakuwa tunafanya mchezo kupitia ibada ya swala. Tukazungumza uzito wa swala katika juma lililopita, pale ambapo kwamba swala ilikwenda kupewana, pale ilipokwenda pewana swala. Hebu angalie ilipopewa na swala mpaka mimi na wewe tukaipata, ikasemekana ni zawadi.
Je, utafanya utepetevu kutokamana na zawadi? Hajaswali na tutakuwa hatujaswali. Kama uko hapa, piga kanzu pasi vizuri, umepiga marashi vizuri, lakini bado nje, lakini una girlfriend. Hiyo ni urongo. Jaribu kujibadilisha. Tuambiane tu kweli, jaribu kujibadilisha, kwa sababu unapoteza muda wako. Mbona usirudi kwa Allah? Atakupokea Allah. Amejisifu akasema, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, rudi kwa Allah. Kisha nikwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba yule atakayejizuia na lengo la kwamba anajizuia kwa sababu Allah hapendi kwamba nifanye hivi, Allah atamwandalia na kumwekea mke mwema mbele yake. Wewe unataka mke mwema wakati wewe ni mzinifu, utampata? Wewe dada unamtaka mume mwema wakati wewe mzinifu, utampata? Allah ametuambia azani la yankihu illa zania, mzinifu wewe uko na girlfriend hauoi isipokuwa yule yule ambaye kwamba naye ana boyfriend. Swali na kumtegemea Allah ili akutengezee mambo yako. Waqimu sala, nisimamisheni swala, wa atu zaka, kisha baada ya hapo mtoe na zaka. Wa atiu rasula, na kisha mtiini mtume wenu, kisha mumtii na mtume, la'allakum turhamun, huenda mkarehemiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Fauka ya yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna Allah, hakika yeye Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu, ma'alladhina taqa, yuko pamoja na wamchao, yuko pamoja na wale wanaomuogopa tu, wale wanaomuogopa tu, yani hawaruki mpaka wake, hawapingani na maamrisho yake, hao ndio wako pamoja na Allah. Si katika istihza, kila aya inayowakataza wakiichungulia bado washakatazika pale. Aya ya maamrisho wakiangalia wameamrishika pale. Aya ya kuwaita kwamba wakimbie kwa Allah wakataka kitu kadha, basi nao wako pale. Yani wameshika kabisa na magego. Ndivyo nilivyo mimi na hivyo ndivyo ulivyo mwenzangu. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Na mumutii mtume wenu, huenda mkarehemiwa. Kwani yote anayoyazungumza ni maneno yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja tu na wale watu wanaomcha. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao wanatenda mema tu, na wale wanaotenda mema, wale ambao kwamba wamejiezeka katika mambo ya ihsan, wanatenda mema tu. Sasa unapokuwa uko katika date wewe na girlfriend wako ndio mnatenda mema? Acha nikutoe taka za masikio. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wamchao na wale ambao tu wanatenda mema. Tusifichane fichane, tusifuatane kiswahiba swahiba, twende na aya za Allah. Si ati huyu rafiki yangu kivyo aya hii itanichapa na yeye itamchapa. Bora tuchague aya itakaowachapa wale, sisi tuwe wasafi. Hapana, tuzungumze aya zilivyo aya. Na rafiki yangu kwa sababu yeye shekhe na mimi shekhe, na ufasiki wa ndani yeye anautambua, na ufasiki wa ndani nami nautambua. Mada hii tuizungumze kwamba isiniguse mimi wala isiguse yeye, tuzungumze mada inayogusa watu fulani, kwa sababu sisi hapa ni wasafi nao. Hapana, tusiwe mfano wa kendo unawaangazia watu mwangaza, wakati mwenyewe unaisha kuwa maji kuwa uji. Bwana Mtume ametuhimiza tufikishie japo aya moja, tuambiane, na kila tunapoambiana sote tuna change. Unawezaje swali wakati una kimada? Eti ipo swala? Unawezaje swali uko na kimada? Unawezaje swali wakati moyo ni mchafu, bado una maradhi moyoni? Unawezaje swali wakati akili ni chafu ina kutu? Unawezaje swali na bado uko na kejeli? Kejeli ni system za makafiri. Kejeli ni system za makafiri. Nitakukumbusha katika tukio la kejeli kwamba ni system za makafiri. Ili hiyo tabia ukiwa nayo ujibague mwenyewe hata kama uko katika swali. Bwana Mtume siku hiyo Akaja akawauliza masahaba na makuraishi wote, hal tusadiqunani fima ukhbirukum bi, je, mtanisadiki kwa haya nitakayowaambia leo hii? Wakati alipowaita Banu Quraidha, Banu Kinana, Banu Hashim, Banu Nadhir, wote wakakusanyika. Mtume yuko juu ya jabali, wamekusanyika, wakamuuliza unasemaje Muhammad? Akawauliza, je, leo mtanisadiki kutokamana na yale nitakayowaambia? Angalia watu wanafiki namna walivyo. Na tupo unaweza kuwa umekuja usukume wakati tu. Hiyo ni moja kati ya sifa za unafiki. Wanaambia sisi hatujajaribu kukuita mrongo Muhammad, itakuwa leo. Bwana Mtume akamwambia anqidhu anfusakum minan nar, okoeni nafsi zenu na moto. Wanaangalia tunaokoaje? Funguka Muhammad. Akaambia mimi ni mwonyaji kwenu nyinyi. Ati hatutakuelewa. Akaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, niaminini. Yaliyotokea pale, wengine walimpigia makofi, wengine wakaruka masama sauti, wengine wakapiga makatuni, wengine wakabaki watu wanacheka, watu wana raha. Hivyo kejeli ilianzia hapo. Na hata Nabii Lut alionyeshwa kejeli na watu wake, anakuja kuwaonya kutokamana na liwat. Anaingia katika kiwanja na wapata barabara wamepiga round, wanafanya liwat, huyu amemwingia yule, yule amemwingia yule, yule amemwingia yule, ili akija Lut akasirike. Kejeli ni system za makafiri. Tunatoa wapi? Na tunaswali. Wewe unaswali na bado umeganda katika sifa za kafiri, sifa za watu ambao kwamba wanastahili kuombewa dua. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao kwamba wanafanya hisani special kwa ajili ya Allah. Kama unafanya kwa ajili ya maisha yako, rafiki yangu, change, kwa sababu muda unaenda. Unavyofanya ni sawa na kutengeza kamba na kumeshika moto, kamba yako inaungua. Tutaitishwa tupeleke kamba, utakuwa huna hata kamkono. Kama unafanya kitu kwa ajili ya rafiki yako, angalia sana unachokifanya. Je, ni kheri ama kinakutilia katika akaunti yako ya thawabu ama kinakupeleka wapi? Kisha nikutoe shaka, labda umejisahau, nikutoe shaka kwamba ulikuja peke yako katika dunia hii, na rafiki yangu tutakusindikiza ukiwa peke yako, utazikwa katika kaburi yako peke yako bila jirani. Lidafanya mema uweze kujikomboa mwenyewe. Hivi umeisahau yauma tubila sarair, kwamba siri zote ulizozijaza katika kifua zitafishuka? Umesahau? Sasa hivi unafanya ibada kwa ajili ya nani? Kuwa makini, kakangu Muislamu, ndugu yangu mpendwa Muislamu. Tukiingia katika kuzungumzia fadhailu Shaaban, fadhila za mwezi tulionao, na kabla tuingie pale katika historia, tumesema kwamba Shaaban ni mwezi ambao kwamba kulikuwa na vita. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabiliana na Bani al-Mustaliq wakati huo. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa sita wa utume Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupewa utume mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa sita, Bani Mustaliq wakapanga kwenda kuivamia Madina. Na hapa kuna na mafunzo vizuri, hapa kuna na mafunzo. Bwana Mtume zikamfikia habari hizi kwamba hawa watu wanakuja, lengo lao kuja ni kuja kuivamia Madina. Amiri wa kikosi ambacho kwamba waliamua waje wavamie Bwana Mtume alikuwa ni Harith bin Dirar. Akagonga jeshi lake vizuri kwenda kutaka kuwavamia Waislamu ndani ya Madina. Habari hizi zikafikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Bwana Mtume akawapatiliza ghafla, kama vile ambavyo kwamba tunaambiana tugeuze ibada zetu, tuache utepetevu. Sasa patiliza kwenda katika wema, rauka katika wema. Bwana Mtume akaenda akawapatiliza, alitengeza jeshi likawazingira, Kisha Bwana Mtume na watu 100, watu 99, yeye akiwa wa 100, wakawatokea mbele, wakawashambulia vizuri, kisha wakawashinda. Bwana Mtume mara ya kwanza kabla washambulia aliwalingania Uislamu, wakapinda. Akawarudia mara ya pili, wakapinda. Bwana Mtume ikabidi washambulie. Waislamu walishinda na wakawateka watu wengi pamoja na wanawake na watoto wao. Kwa nini tumezungumzia hii? Hii historia nimeizungumzia tu kwamba tujue kwamba katika mwezi wa Shaaban ndiyo mwezi ambao kwamba katika ile idadi ya wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaowajua, mmoja anajiita Juwairia. Juwairia aliolewa katika mwezi huu wa Shaaban. Juwairia ameolewa katika mwezi huu wa Shaaban. Juwairia akiwa baba yake ni Al-Harith. Huyu huyu ambaye kwamba amejiandaa kuchukua kundi likapigane, wakaja wakashindwa. Kisha Al-Harith akasikia mwanawe na watu wote waliokwenda kule wamechukuliwa mateka. Al-Harith akajileta, lakini akaja na ngamia ili apeane ngamia kumkomboa mwanawe. Angalia, amekuja na jeshi lake na amebeba na ngamia kuja kumkomboa mwanawe Juwairia wakati hajasilimu. Katika njia alipofika, tuseme labda tupige mfano, Akobiston akaficha ngamia wawili kwenye jabali likiitwa Al-Aqiq. Akaficha ngamia wawili ambao mwenyewe kila akiwaangalia hawa kama ni leo ananunua Nissan thamani yake. Ngamia hawa atanunua Nissan yao siwezi peleka kwa Muhammad. Akawaficha, akaleta wale ngamia wengine. Alipowaleta akaongea mwenyewe akasema, ngamia wangu hawa thamani yake chukueni, nakomboa mwanangu, nasikia mmemteka binti yangu. Bwana Mtume hakusema kitu, bali alidhihirisha miujiza iliyosababisha jeshi zima pale likasilimu. Bwana Mtume aliotesha kwenye jabali, akauliza nini? Akamwambia, vipi na wale ngamia wawili uliowaficha kwenye jabali? Vipi na wale? Basi huyu mzee baada ya kwamba alificha ngamia, anayejua ni yeye tu na Mola wake mwenyewe, anayejua Mola wake ni nani. Pale pale ikamwingia kwamba huyu ni mtume wa kweli, tunashindana tu bure. Akapiga shahada na akaukubali Uislamu. Tukio dogo tu lililotokea katika mwezi wa Shaaban. Tuzungumzie fadhila za Shaaban. An Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma qala, imetokamana hadithi na Usama bin Zaid radhiyallahu anhu, Usama asema, qultu ya Rasulullah, asema nilisema mimi mtume wa Mungu, araka lam araka tasumu min shahri ma tasumu min shahri, sijakuona ukiufunga mwezi sana hapo kabla, sijakuona ukikaza kufunga mwezi sana kama unavyofunga katika Shaaban. Na sisi kitaja masala ya kufunga kwetu ngumu kabisa, lakini katika yale masala ya ndoa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia oweni, kama hamwezi basi fungeni, kwa sababu hiyo funga itawasababishia muwe mmepunguza zile hisia za kutaka kuungama, za kutaka kuingiliana, za kuleta hamu ovyo ovyo. Fungeni. Lakini mimi na wewe tukifunga tunakuwa hivyo. Sisi ni baba ya nguvu bwana. Unafunga lakini akipita mashallah, akiulizwa hawa ndege wetu bwana. Yaani wewe unasikiaje ni mwanao anaitwa ndege? Unasikia? Unaionaje ni mwanao anaitwa ndege? Na tunafanya istihza. Anauliza ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijakuona mimi ukifunga sana katika miezi mingine kama unavyofunga katika Shaaban. Qala, Bwana Mtume akasema, dhalika shahr, huu Shaaban ni mwezi ambao kwamba yafulu nas, watu wameusahau sana. Hii Shaaban watu wameridhia lile neno Rajab shahrullah, Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Wale mufassirina wenyewe wababi wanaojua tafsiri wanasema Mtume amesema Rajab ni mwezi wa Mungu, Shaaban mwezi wake yeye, ndipo Ramadhani wetu sisi umati Muhammad. Utakuwa na kosa kila wewe. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikionekana anafunga sana mwezi wa Shaaban.
Alipoulizwa akasema Shaabani ni mwezi ambao kwamba watu wameusahau na kujisahau sana ndani ya Shaabani. Wanajisahauje katika wakati wetu tulionao? Sisi ndio wakati tunakula sana mifungo. Sisi ndio wakati sasa kuna mtu amejitayarisha na pasipoti yake anakwepa katika nchi yake, anakwepa aidha ende London ama Paris, kule akakae ale tu mwezi mzima akije, kwa sababu amewapatia tende madebe 1000 hizi zitakidhia, tumeambiwa tutoe hizi zitakidhi hizi, kwa sababu ameandaa iftari. Huyo anakwepa anakwenda London, analewa, unasemaje? Anaenda kukula bata. Sasa hii ni maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu ambao kwamba imesemekana ndio wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mwezi ambao kwamba umesahaulika, watu wameusahau. Mwezi ambao kwamba uko baina ya Rajab na Ramadhani. Bwana Mtume akasema turfa'u fihi al-a'malu ila Allah ta'ala, ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala zinapanda amali kuelekea kwa Allah, mwezi huu tulionao. Sasa acha nikutoe taka tena. Ikiwa amali zinapanda kwa Allah kwa haraka mno, basi jua hata madhambi yanapanda kwa kasi hiyo hiyo. Usijisahau. Ikiwa amali za kheri zinapanda mbio faster vile unavyojua wewe mwenyewe, iwe wapi utakapofasiri, zinapanda kwa mbio kuelekea kwa Allah, basi hata maovu, hata hiyo nia yako ulionayo inapanda kwa kasi kwa Allah. Bwana Mtume akasema fa uhibbu, basi mimi napenda an yurfa'u li ama an yurfa'a li amali, na mimi amali zangu zipandishwe kule kwa Allah, wa ana saim, ila hali mimi nimefunga. Sisi tunasema tunamtii Mtume, sivyo? Bwana Mtume anapenda amali zake zipande kwa Allah akiwa yeye amefunga. Lidha ni wajibu mimi na wewe tuangalie. Mtume alikifunga mwezi mzima, mimi na wewe taua siku ambazo kwamba utaweza kufunga. Ili nini? Ili amali zako ziende kwa Allah wakati wewe umefunga. Ni wema ulioje. Qila, kumesema fadala Allahu shuhur wal ayam wal awqat, Mwenyezi Mungu amefadhilisha miezi, masiku na nyasaa, baadhuha ala baadhi, baadhi yake kwa nyingine. Lisaa hili tulilonalo la Ijumaa haliwezi kuwa na lisaa linalofuata kule chini. Lisaa lingine la swala haliwezi kuwa na lile lisaa ambalo kwamba si la swala yakawa yako sawa sawa. Hata ukijiangalia mwenyewe katika maumbile, kidole cha gumba hakiwezi kuwa sawa na cha shahada, wala cha kati hakiwezi kuwa na cha sawa na cha pete, wala cha pete hakiwezi kuwa sawa na cha mwisho. Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Ametengeza miezi kwamba ameifadhilisha miezi kwamba mwezi huu una fadhila kuliko mwezi huu na mwezi huu una fadhila kuliko ule. Vile vile akawa akatengeza na masiku, vile vile akatengeza na masaa. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hapa, kuanzia hapa tulipo, ama kuanzia siku tatu au tano au sita zilizopita, tuko katika masiku matukufu. Tukiambiana hivyo ni tahadhari, tuwe waangalifu sana tunayoongea, tunazopanga katika fikra. Chochote unachofanya kuwa na tahadhari. Sitaki niwe mrefu kwa sababu mambo bado yanaendelea. Nikimalizia katika hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha, anasema lam yakun nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mtume rehema na amani zifikie, yasumu min shahrin akthara min Shaaban. Bwana mtume hakuwa katika mwezi wowote akionekana anafunga sana kushinda mwezi wa Shaaban. Fa innahu, hakika yeye kana yasumu Shaaban kulla, bwana mtume alikifunga mwezi mzima katika mapokezi ya Nana Aisha. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, kana yasumu Shaaban illa qalil, alikuwa akifunga katika Shaaban, anafunga yani anafunga isipokuwa siku baadhi ama siku chache tu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye maradhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kulifuata na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Assalamu alaykum.